الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نبي إذا ذكر الحق فهو صاحبه، وإذا ذكرت الرحمة فهو أهلها، وإذا ذكر الإصلاح فهو بنيه. قال الله وعزتي وجلالي لو سلكوا إلي كل طريق واستفتحوا علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول ربنا عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال أيضا جل جلاله وجل ثناؤه في محكم تنزيله الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا إن للمتقين مفازا. عباد الله, nachukua nafasi hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuzihusia nafsi zenu katika jambo muhimu kweli kweli la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamuni enyi waja wa Allah ya kwamba hawezi kufaulu mtu mbele ya Allah kwa sababu ya mali yake. Hawezi kufaulu mtu mbele ya Allah kwa sababu ya uzuri wake. Hawezi kufaulu mtu mbele ya Allah kwa sababu ya cheo chake. Hawezi kufaulu mtu mbele ya Allah kwa sababu ya familia yake kuwa kubwa. Jambo pekee litakalompa nafasi mwanadamu kiumbe yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanadamu huyo na kiumbe huyo atakapokuwa tayari Kuishi katika mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili analibainisha Allah wazi wazi katika Qur'ani yake, anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika hakuna vingine aliye na nafasi zaidi mbele ya Allah kwa utukufu ni yule ambaye atakuwa tayari kumcha Allah zaidi ya wengine, yule atakayekuwa atajijengea mipaka katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya maamrisho na kuacha makatazo, huyu haitaangaliwa rangi yake, huyu haitaangaliwa nafasi yake, huyu haitoangaliwa ni namna gani yeye koo yake anatokea, isipokuwa yeye atakuwa ni mwenye kuipata nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye amekuwa ni mwenye kushikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nikuombe ewe Muislam pamoja nami tuweze kushikamana katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile kumfata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Huwa nabii idha dhukira alhaqu fahuwa sahibuhu, yeye ndiye mtume, itakapotajwa haki yoyote basi yeye ndiye mwenye kufundisha haki hiyo. Wa idha dhukirati rahmatu fahuwa ahluha, bali yeye ni mtume, itakapotajwa huruma yoyote ile basi yeye ndiye aliyekuwa na huruma hiyo. Wa idha dhukiratil islahu fahuwa banihi. Hata tukikaa vikao vyetu vya kushauriana na kupanga ili tuweze kuleta mafanikio katika ulimwengu huu, basi kama hatukupita katika mapito ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, mafanikio hayo hatutaweza kuyafikia, na hata tukiyafikia basi yatakuwa hayana faida zile ambazo zinampa faida mwanadamu katika dunia yake na akhera yake. Enyi watukufu wa Islam, katika khutba yetu ya leo, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutaishi katika maudhui muhimu kweli kweli iliyokuwa inaambatana na masiku tuliyo nayo. Nyote ni mashahidi, bali mnatambua ya kwamba ma baqiya illa ayyamun qalailu, hakujabakia isipokuwa masiku machache, isipokuwa masiku machache tu tuingie katika aman jadidan alislamia, aman jadidan islamiyan hijriya, mwaka mpya wa Kiislamu wa hijria. Ni masiku machache, haitimii hata wiki, masiku yenye kuhesabika hata idadi ya vidole inaweza kuwa ni kubwa, lakini tunafahamu hilo. Tunaingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka ambao ni mwaka wa 1445 kwa kalenda ya Kiislamu. Tukiuacha mwaka huu ambao ni wa mwaka 1444 kwa kalenda ya Kiislamu, tayari mwaka huu wa 1444 unatuonyesha mkono wa taude, wadaa, wadaa, bye bye, unaondoka. Watukufu Islam, Waislamu wana tarehe yao, tarehe iliyobeba matukio muhimu, tarehe iliyokuwa kwa Waislamu kwao ni fahari, tarehe iliyokuwa kila Muislamu anatakiwa ajifaharishe nayo. Ilikuwa ni katika mwaka wa 17 Hijiria, mwaka wa 17 Hijiria, tokea alipohama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Mwaka wa 17 tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam alishafariki, lakini pia Abu Bakar Siddiq tayari alishafariki, na uongozi ulikuwa wa waumini uko katika mkono wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab ndiye aliyekuwa kiongozi katika zama hizo, katika mwaka wa 17, wengine wanasema mwaka wa 16. Wakati huo watukufu wa Islam, Umar ibn al-Khattab akiwa amemtawalisha ama ni kiongozi Abu Musa al-Ash'ari katika mji wa Basra, akiwa yeye ndiyo kiongozi, ni gavana kule, yeye akiwa ni kiongozi mkuu. Umar ibn al-Khattab alikuwa akipeleka taarifa kwa viongozi wake kwa kutumia barua, maandishi. Kipindi hicho hakuna simu ya kutuma message wala ya kupiga, ilikuwa ni maandishi yanayopewa mtu kupeleka. Sasa ilipelekwa barua kwa Abu Musa al-Ash'ari iliyokuwa imeandikwa katika mwezi wa Shaaban, katika mwezi wa Shaaban. Baada ya kufika barua hii kwa Abu Musa al-Ash'ari, akawa yeye kama kiongozi wa Basra akawa anajiuliza, hii ni Shaabani gani? Ni Shaabani ya mwaka huu au ni Shaabani ya mwaka uliopita? Mbona kama tunachanganyikiwa amri hii ama maelezo haya hatuyajui ya mwaka gani? Ni ya mwaka huu au ni ya mwaka uliopita? Abu Musa al-Ash'ari akarudisha majibu kwa kiongozi wa waumini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akimtaka na kumwambia, ya amira al-mu'minin, ewe kiongozi wa waumini, taatina alkutubu, vitabu, maandishi, barua huwa yanatujia mara kwa mara. Wakad urikha biha fi Shaaban, na yameandikwa mwezi wa Shaaban, yameandikwa mwezi wa Shaaban. Wala nadri hal huwa fi sanati almadhiyati au fi sanati alhaliya, na sisi hatujui Shaabani hii ni ya mwaka huu tulionao, as-sanat alhaliya, mwaka huu tulionao, am fi sanati almadhiya, au ni Shaabani ya mwaka uliopita. Amir al-Mu'minin, barua hizi zinapokuja, mfano barua mbili tatu zinakuja katika mwezi, zimeandikwa mwezi wa Shaaban, na kipindi hicho taarifa zinachelewa kufika. Sasa sisi hatujui Shaabani hii ni ipi ya mwaka uliopita au fi sanati alhalia, au katika mwaka huu ambao tuko nao. Omar akaliona kweli hili ni tatizo, nitakuja kumlaumu kiongozi, kumbe taarifa imechelewa kumfikia. Akachukua maamuzi, na jambo lilikuwa litakiwa kuchukuliwa maamuzi katika mwaka uliopita, akachukua maamuzi katika mwaka uliopo, jambo ambalo linaweza kuleta matatizo na mfarakano katika umma. Hivyo basi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaandaa na kuwakusanya katika kikao maalum masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Akaandaa kikao na akawakusanya masahaba mbalimbali ili waweze kupata suluhisho la tatizo kama hili. Watukufu wa Islam, ilikuwa baada ya kukaa kikao hicho kulipatikana adadul ara, rai tofauti. Rai tofauti ni namna gani watu wataweza kupata tarehe ya Kiislamu inayotaja mwaka, inayotaja siku pamoja na tarehe, kwamba ni tarehe ngapi, mwaka gani, ni wapi tutapata hii. Umar ibn al-Khattab akiwa ni kiongozi anapokea rai. Walipatikana watu ambao katika masahaba waliotoa rai wakisema ya kwamba tuifanye tarehe yetu iambatane na kuzaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Pale alipozaliwa mtume, tarehe ile iwe ndiyo chimbuko la tarehe yetu. Miaka tuihesabu kutokana na tarehe ile, masiku tuyahesabu kutokana na tarehe ile, hata barua zetu na maandishi yetu tuwe tunatumia tarehe ya kuzaliwa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ilipatikana rai nyingine ambao walisema ya kwamba tarehe yetu ianze kwa kufa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kama tunavyojua kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni tukio kubwa sana. Hivyo tuinasibishe na tukio hili la kuondoka kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Wakatoa hoja zao kama walivyotoa hoja wale ambao waliona kwamba ianze na kuzaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, kwani kuzaliwa Mtume ndio umma na taifa, bali nchi, bali dunia nzima ilipata rahma lilalamin, ilipata huruma kwa viumbe vyote. Lakini wakapatikana wengine wakasema tarehe ya Uislamu ianze kwa kuhama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Nao wakatoa hoja zao, kwa sababu kipindi cha kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa bado Waislamu, ama yeye hajaanza kutangaza Uislamu, bado Waislamu hawajakuwa na nguvu mpaka pale alipokuja kupewa utume na kuanza dawa. Lakini alipokuja kuhama Maka kwenda Madina, tukio la kuhama Maka kwenda Madina lilifungua ukurasa mpya katika swafu za Waislamu, na dola la Kiislamu ndipo lilipoanza kupatikana, na Waislamu wakawa wana uwezo wa kuamua ya kwao, kwa sababu hijra ndiyo ilipelekea Waislamu wakaweza kuamua ya kwao. Na jambo hili la maamuzi tulianzishe hapo ambapo Waislamu walianza kufanya maamuzi, dola ndipo ilipoanza kupatikana. Hivyo na jambo hili basi lianze kwa maamuzi haya ya kuhama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kwenda Maka, kutoka Maka kwenda Madina. Watukufu Islam, hoja hii ikawa ni yenye kushinda na watu wakakubaliana kutumia hoja hii kwamba iwe ni hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ambayo itaanza tarehe ya Uislamu. Lakini wakatofautiana tena, ama wakaanza kutumia tena hoja kila upande. Basi ni mwezi gani uwe ndiyo wa mwanzo katika mwezi wa Uislamu? Mwezi wa Kiislamu uwe ni upi wa kwanza? Watukufu wa Islam, zikapigwa tena rai. Wako waliochagua mwezi wa Ramadhani kutokana na utukufu wake, umeteremshwa ndani yake Qur'an, Qur'ani ambayo ni mwongozo wetu. Lakini wako waliotanguliza miezi mingine wakataja miezi kadha wa kadha. Mwisho wako ambao waliuchagua mwezi wa Muharram, mwezi wa mfunguo 4, kuwa ndiyo mwezi wa kwanza wa Uislamu. Kwa nini waliuchagua mwezi huu, mwezi ambao ndio ulishinda katika hoja? Ni kwa sababu ya tukio kubwa kabisa la hija, watukufu wa Islam, ambalo huwa linamalizika, tukio linalokusanya ulimwengu mzima katika mwezi huu wa hija, yani Dhulhijja. Baada ya tukio hili Waislamu hutawanyika na kurudi katika maeneo yao mbalimbali. Hivyo basi, kwa kutawanyika Waislamu, tarehe yao iwe ndiyo imeanza. Waende wakajipange, wazunguruke huko, wafanye tena mwisho wa mwezi wao, yani mwisho wa mwaka ambao ni mwezi wa Dhulhijja, waje wakutane tena na kufanya tathmini ya mambo yao. Uwe huu ndio mwaka, ndio mzunguko wa mwaka mzima. Hoja hii, watukufu wa Islam, pamoja na matukio mbalimbali ya Muharram, hoja hii ikawa ni yenye kushinda, na Umar ibn al-Khattabi akishirikiana na Uthman ibn Affani na Ali ibn Abi Talib na masahaba wengineo wote wakaunga mkono hoja hii kwamba mwezi wa kwanza wa Uislamu uwe ni mwezi wa Muharram, licha ya kwamba hijria, yani kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa ni katika mwezi wa Safar na mwezi wa Rabiul Awwal ambao ndio alifika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jiji la Madina. Lakini wakauchagua mwezi wa Muharram uwe ndio mwezi wa kwanza kabisa katika Uislamu, katika mwaka wa Kiislamu. Watukufu wa Islam, wakati haya yanazungumzwa, Waislamu wanachagua, Waislamu wanaumiza vichwa, viongozi, bali kiongozi mkuu wa Waislamu Umar ibn al-Khattabi amekusanya jopo la masahaba. Ilikuwa ipo tarehe ya miladia, Tarehe hii ambayo leo hii ni 2023, hii ilikuwepo, lakini Waislamu waliona pamoja na kuwepo kwa tarehe nyinginezo, na si tarehe ya miladia tu peke yake, zilikuwepo tarehe nyinginezo, Alfursi, zilikuwepo tarehe nyinginezo, Arrumi, tarehe zilikuwepo, lakini Waislamu waliona hapana, sisi ni umma uliokuwa tofauti na hawa wengine, bali tuna haja ya kuwa na tarehe yetu ambayo itaambatana na matukio yetu muhimu. Watukufu Waislamu, Waislamu wakaona kuna haja ya tarehe hii, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisemaje? Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa ar-rashidin, shikamaneni na suna yangu pamoja na mwenendo wa wale makhalifa waliokuwa waongofu watakatifu. Katika makhalifa watakatifu alikuwemo ni Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum. Watukufu Islam, kwa hiyo jambo hili liko katika mipaka ya kisheria, bali ni katika Uislamu, bali anayetumia anajinasibisha na Uislamu. Maal asafi shadid, Waislamu leo kwa propaganda walizojengewa wakaja wakajikuta wazi wazi wanaiacha tarehe hii, wanaiacha tarehe hii, inafutika katika swafu za Waislamu, si katika miamala yao ya kibiashara, si katika mambo yao ya kazi, katika mishahara yao ya maofisini, si katika masala yao mbalimbali. Tarehe ya Kiislamu haitambuliki. Ilikuwa tarehe hii imebakia katika masala tu ya kiibada kama hija na masala ya Ramadhani. Tarehe hii ndio unakuta Waislamu wanajishughulisha nayo, bali ilikuwa tarehe hii imebakia katika masala mazima ya ndoa. Lakini sasa hivi hata masala ya ndoa yamerudishwa katika tarehe za miladia, tarehe za miladia, tarehe ambazo tukisema miladia, yani ni mwaka unaonasibishwa na kuzaliwa Isa ama Yesu. Wasiokuwa katika sisi ni mwaka wao ama ni tarehe zao ambazo wanajifaharisha nazo, na ndio maana kupinduka kwa mwaka kwao wakawa wanafanya sherehe, wanafanya mambo mbalimbali, wanakesha katika mikesha yao, wanafanya ibada zao, kwa sababu ni mwaka unaohusiana na mambo yao. Pamoja na kwamba hili ni katika mambo ambayo hawakufundishwa katika vitabu vyao, lakini walikuja wenyewe wakajizushia kuadhimisha mambo kama hayo, lakini yanawahusiana na wao. Inakuwaje Muislamu leo wakati hayo yote yanajiri, mwaka wa kwanza ukawa ni ule mwaka ambao tayari Waislamu waliona kwamba uhesabiwe kwamba ndiyo tarehe yao ya Kiislamu. Tena katika mwaka huo ilikuwa tarehe ya miladia ni mwaka 622. Huu mwaka ambao 2023 ilikuwa kipindi hicho ni mwaka 622. Waislamu wanaona hapana, sisi tuanze na mwaka wetu utakaonasibiana na matukio yetu. Tembelea bali mpaka katika maeneo kama ya ibada, misikitini na maeneo mbalimbali, ama majumbani kwetu, utakuta tarehe ambazo zinawekwa, makalenda ambayo yanawekwa ni tarehe za miladia. Waislamu wamesahulishwa, na hizi ni propaganda maalum zimeandaliwa, si jambo la hivi hivi tu, kwa sababu tarehe ni shiar min sha'airillah ama min sha'air alislam. Tarehe ni katika nembo miongoni mwa nembo za Uislamu. Yani ikionekana tarehe ya Kiislamu tayari umeadhimishwa Uislamu, umetukuzwa Uislamu katika sehemu hiyo. Lakini Waislamu wakaona hapana, wao wakarejea nyuma. Wengi katika Waislamu malasafi shadid, bali mpaka katika taasisi za Kiislamu, katika maeneo ya Waislamu, shughuli za Waislamu, utakuta tarehe hii ni mara chache sana kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa ujuzi wa kufahamu utukufu na tarehe yao, basi wao wanaitanguliza. Bali wengine mashallah utawakuta wanatumia tarehe japo zote Kwa maana wananasibisha na tarehe zote, lakini tarehe yao wameiweka mbele. Ni jambo linalotakiwa. Muislamu jifaharishe na mambo yako ya Kiislamu. Watukufu wa Islamu, tarehe ya Uislamu, kwa nini tunasema ndio tarehe ambayo Muislamu unatakiwa ujinasibishe nayo? Ni kwa hayo tuliyoyasema, inaambatana na matukio ya Kiislamu. Lakini pia ni tarehe ambayo inakwendana na amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Yunus aya ya 5, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Sikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema haya maneno, kisha utajua kwamba tarehe yetu ya Kiislamu ndiyo tarehe inayokwendana na fitra ya ulimwengu, fitra ya Uislamu, fitra ya ulimwengu. Aliyeumba ulimwengu huu anaitambua tarehe hii. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye jaala shamsa dhiyaa, amelijalia jua hili kwamba ni lenye mwanga, lina mionzi, lina mwanga. Wal qamara nura, lakini Allah akaujalia mwezi una nuru. Kuna tofauti kati ya dhiya na nuru. Jua hilo ndio maana linaunguza. Mwezi vyovyote unavyopiga basi utaleta tu mwanga, lakini hauwezi kuunguza kwa sababu hauna dhiya, hauna miale. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasemaje? Wal qamara nura, na mwezi tumeujalia kuwa na nuru. Nuru ni kama hii unayoiona, hii ni nuru, na ndio maana haiunguzi yani katika kupiga kwake. Lakini vile vile nuru ni kama katika taa zetu za kawaida, kama tochi, ule ile ni nuru inaomulika. Na ndivyo ulivyo mwezi. Baada ya kuakisi kutoka katika jua unapata nuru na kumulika katika maeneo mengine. Sasa Allah anasemaje? Waqaddarahu, sikiliza hii sehemu, waqaddarahu manazila, na Allah akaukadiria huo manazila, vituo vyake. Waqaddarahu, kwa wale ambao wamepitia hasa katika masala ya kinahu wataweza kuelewa vizuri. Waqaddarahu, akaukadiria huo, ma hu, huo ni nini? Alqamara, mwezi. Wala Allah hakusema waqaddarahuma, akayakadiria hayo mawili, yani jua na mwezi. La, akasema waqaddarahu, akaukadiria huo mwezi. Kama ingekuwa ni jua angesema waqaddaraha kwa dhamiri ya muannas, na kama ni mwezi amesema waqaddarahu kwa dhamir ya mudhakkar. Hu dhamiru almudhakkar alghaib. Waqaddarahu, akaukadiria huo mwezi manazila, vituo vyake. Leo unatoka hapo, unatoka hapo, unatoka hapo, unazunguka, unazunguka ule mwezi. Litaalamu, Allah anasema sijalifanya hilo bure bure. Litaalamu, ili mjue adada sinina wal hisab, idadi ya miaka na hesabu, ili mjue idadi ya miaka na hesabu kwa kutumia mwezi huu. Ndio maana Uislamu tarehe yake inaambatana na mwezi, mzunguko wa mwezi. Na anayeujalia mwezi upite katika maeneo yake hayo manazil ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi ukiandama, aliyeuandamisha ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuandama, 29 umeonekana, sisi tunajua tumeingia mwezi mwingine. Allah ndio anakadiria kwenye 29 utoke, sisi anatuingiza katika mwezi mwingine. Bali watukufu wa Islamu, miezi mingine ni miezi ambayo watu wamekaa tu wakakadiria. Utasikia mwezi huu una 29, mwezi huu una 28, mwezi huu una 30, mwezi huu una 31. Kwa nini? Hakuna hoja zinazoonyesha moja kwa moja ni kwa nini basi mmefanya hivyo. Mwezi una 28? Hapana. Katika Uislamu hakuna hivyo, hakuna mwezi wenye 28. Watukufu Uislamu, jifaharisheni na Uislamu, jifaharisheni na nembo za Uislamu, ndio zilizokuwa ni akmal, zilizokamilika. Lakini Waislamu wakawa ni wenye kutengenezewa mazingira ya Achia yale matukufu yao na kujiona ni unyonge, bali imekuwa leo hii ukionekana watumia tarehe ya Kiislamu, hata Waislamu wenzio wanaweza wakakushangaa wakakuona wewe kama vile umepitwa na wakati, kama vile unakwenda kidarueshi, kama vile hujitambui. Bwana, tuambie tarehe bwana, unatuchanganya. Tarehe gani hiyo unayotaja? Unatuchanganya bwana. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Watukufu wa Islam, tarehe ya Kiislamu ni tarehe tukufu ambayo inatakiwa tujifaharishe nayo na tuweze kuitumia katika miamala yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu wa Islam, mwaka wa 1444 unaondoka. Mwaka huu unaondoka ukiwa umeyashuhudia maovu yetu tuliyoyafanya. Mwaka wa 1444 Hijiria unaondoka ukiwa umeshuhudia matendo yetu mazuri tuliyoyafanya. Mwaka huu unaondoka ili kupisha miaka mengine ije ishuhudie mengine kwa wale ambao wataruzukiwa umri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukadhani ya kwamba yale tuliyoyafanya kwa kupita mwaka huu kwamba yameshasahaulika. Usije ukadhania hivyo, bado yanafahamika. Na kwa kusema huku nitoe tahadhari, asije akadhania mtu kwa kupinduka mwaka huu kwamba ndiyo matendo yote yanapelekwa kwa Allah. Hapana. Pengine baadhi ya watu wakadhania hivyo, au kuna mtu ana itikadi hiyo, kwa kupinduka mwaka matendo na amali zinapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, matendo yote yanakusanywa na kupelekwa kwa Allah ya kila mwaka katika mwezi wa Shaaban, kama ilivyokuja katika mafunzo ya Uislamu katika mwezi wa Shaaban. Lakini kupinduka mwaka, tunaingia mwaka mwingine, hivyo tunatakiwa tujifanyie muhasaba, kujifanyia tathmini, kuangalia matendo yetu tuliyoyafanya, pale tulipokosea tuweze kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulipopatia tuweze kudumisha na kuongeza, kwani watukufu wa Islam, masiku yanayokuja ni machache ambayo pengine tunaweza kuyapata kabla ya kuondoka katika maisha haya. Pengine tulioishi ni mengi, tumebakiwa na siku chache. Hivi leo tunazungumza mwaka unaokuja, baada ya siku kadhaa kuna wengine wanaweza wasiuone mwaka huu, wakajikuta wameondoka. Hivyo tunatahadharishana watukufu wa Islam, tuweze kujitengenezea kuomba msamaha kutokana na kubadilika masiku. Angalia Allah anavyotupenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka matendo huwa yanaonyeshwa na kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila siku baada salati al-fajr, yani katika wakati wa sala ya alfajiri, na baada salati al-asr, kabla ya mchana kuanza matendo yanapelekwa, yanaonyeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya usiku kuanza matendo yanaonyeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kwa mwezi wa Shaaban, kila mwezi wa Shaaban matendo yote yanabebwa, matendo ya mwaka mzima yanapelekwa huko. Yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema usiku unapoingia tubia kwa yale uliyoyafanya mchana, mchana unapoingia tubia kwa yale uliyoyafanya usiku, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe kwa yale uliyoyafanya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema inna Allaha yabsitu yadahu billayl liyatuba musiu an-nahar. Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku hunyoosha mkono wake atubie kila ambaye amemkosea mchana, na hivyo hivyo bilaks, wayabsutu yadahu bin nahari, Na mchana hunyosha mkono wake ili watubie, liyatuba musiu al-layl, ili atubie aliyemuasi Allah subhanahu wa ta'ala usiku. Yani masiku yanapobadilika, siku ile siku ikibadilika, mchana usiku, mchana usiku, unatakiwa ujifanyie tathmini wewe. Mchana umepita, mchana huu mimi nimefanya mangapi ya kumwasi Allah? Nimefanya mangapi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Bali wacha masiku, bali wacha usiku, mchana inapopita siku kuingia siku nyingine, jifanyie tathmini. Unapopita mwezi kwenda mwezi mwingine, jifanyie tathmini, kwani daqatul mar'i qailatu la, mapigo ya moyo huwa yanamwambia mwanadamu innal hayata daqaiqu wa thawani, hakika ya maisha usije ukajidanganya. Maisha daqaiq ni dakika, wa thawani na sekunde. Ukiona sekunde imekatika ting, ujue maisha yako ndio yamepungua. Imekatika ting, ujue maisha ndio yanapungua. Ukisema mimi napoteza muda, ndio unapoteza muda wako wa kuishi. Watukufu wa Islam, tujifanyieni tathmini kwa yale ambayo tumeyafanya, kwani kwa kujifanyia tathmini ndio tutajua ni wapi kwenye mapungufu na tuweze kupaboresha, pale ambapo tumepatia tuweze kupaimarisha ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ameipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amesema irtahalat ad-dunya mudbira, dunia inakimbia na kutupa mgongo wake. Dunia inakimbia, na ndio maana sisi tunaikimbiza dunia. Wartahalat al-akhira muqbila, na akhira inakimbia kwa kutufata. Dunia inakimbia kutuacha, akhira inakimbia kutufata. Kisha walikulli minhuma bunun, na kila moja katika haya mawili, dunia na akhira, ina wafuasi. Tukaambiwa ya kwamba fakunu, basi kuweni min abnai al-akhira, katika wafuasi wa akhira, wala takunu min abnai dunya, wala nyie msije mkawa katika wafuasi wa dunia. Fa innal yawma, kwani hii leo unayoiona, amalun wala hisab, kunatakiwa tutende bila ya hisabu, wa ghadan hisabun wala amal, na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna hesabu wala hakuna nafasi ya mtu kutenda jingine lolote. Kwa hiyo leo una nafasi ya kutenda, tenda. Kesho ni hesabu. Tukisema kulikuwa na hela yangu nataka nitoe, hakuna tena huko kutoa, hakuna tena kufanya, hakuna tena kuswali huko, hakuna tena kutoa sadaka huko. Hapa ndiyo katika uwanja wa kufanya ambao tunatakiwa tujifanyie tathmini. Watukufu wa Islam, kwa kumalizia, siku moja Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alimsikia Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu akiwa anapita. Anas ibn Malik anasema nikamfata Umar ibn al-Khattab, akawa anakwenda anakwenda mpaka akapita nyuma ya ukuta. Alipopita nyuma ya ukuta nikamsikia Umar anaongea, mimi nikawa ninamsikiliza Umar ibn al-Khattabi. Sikiliza maneno aliyokuwa anayasema Umar ibn al-Khattabi. Anasema Anas ibn Malik, nikamsikia Umar ibn al-Khattabi yaqulu, anasema ewe kitoto cha Ibn al-Khattabi, ewe amiri wa waumini, kiongozi wa waumini, bakh bakh, ole wako, ole wako. Anajiambia mwenyewe huyo ni Umar, katafuta sehemu kajibanza, halafu anajiambia bunayya al-Khattab, ewe kitoto cha Khattab, babake anaitwa al-Khattab, ewe kitoto cha Khattab, ya amira al-mu'minin, ewe unaitwa kiongozi wa waumini, bakh bakh, ole wako, ole wako. Anajiambia wallahi bunayya al-Khattab, ninaapa kwa jina la Allah, ewe kitoto cha Khattab, la tattaqinna Allah, la tattaqiyanna Allah, imma umche Allah subhanahu wa ta'ala, au la yu'adhibannak, au Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu adhabu kali. Huu ni muhasaba. Umar anatafuta sehemu, anajibanza, anajifanyia mwenyewe tathmini, bali anajiuliza nafsi yake, ima uchague kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa, au ujiandae na kuadhibiwa adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe Ni matendo gani tumeyafanya katika mwaka wa 1444 ambayo tunaona wazi kwamba haya ni matendo ambayo ya kujikurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Matendo gani umefanya kwa ajili ya Uislamu wako? Matendo gani umefanya kwa ajili ya Waislamu wenzio, bali katika jamii unayoishi, bali hii jamii inayokuzunguka wewe umekuwa ni msaada gani katika jamii yako? Lipi umelifanya kwa ajili ya kuleta nafuu katika wakazi wa mtaani kwako? Au wewe umekuwa ni kikwazo kuzuia maendeleo ya wengine? Kuona sehemu tu wanaweza kupita hapa kama kichochoro hakikuletei madhara yoyote, wewe ukawa unakichimbia jishimo, unazuia watu wasipite, unafunga. Kuona kwamba hapa watu wanaweza kufanya biashara, wewe unaweka vikwazo watu wasifanye biashara, kisa wewe una amri, ni kiongozi, msifanye biashara hapa, watu wanaweza kutafuta riziki. Wewe jitathmini, umekuwa ni msaada gani kwa jamii? Kila mmoja atakwenda kuulizwa, jitathmini. Si mwaka huu, juzi tu Sweden kule kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kimechomwa tena, watukufu wa Islam, kimechomwa tena kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala juzi juzi tu kimerudiwa tena kuchomwa. Wewe kama Muislamu umeguswaje na tukio hili? Usidhanie matukio haya yanapita tu bure bure, ni mitihani tunajaribiwa. Na kila mtu atakwenda kuulizwa, ana masuhulia katika yale yanayotendeka akiwa yupo, au katika yale yanayotendeka katika jamii yake, atakwenda kuulizwa. Kimechomwa Sweden tena mbele ya msikiti. Tukufu Islam, watu wenye chuki zao, kwa sababu Sweden kule sasa hivi Waislamu wameongezeka mara 10 ya Waislamu waliokuwepo. Yani kadri siku zinavyokwenda, wasiokuwa Waislamu wanaona utukufu wa Uislamu, yale matukufu ya Uislamu yanawavutia, wanaingia katika Uislamu. Sasa wale wenye chuki wao wanaona kwa nini watu wanaingia sana katika Uislamu? Ndio wanayadhalilisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna hii ya kuyachoma eti kwamba si lolote si chochote, mbona tukichoma hatufanywi lolote. Wanadhalilisha vitu kama hivi ili kuwavunja moyo wengine. Watukufu wa Islam, nyie si mashahidi, hamjaangalia katika vyombo vya habari wasanii mbalimbali wakirejea kwa Allah na kusilimu, wachezaji mipira wakirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusilimu. Nyie hamjashuhudia watu mbalimbali waliokuwa viongozi hapo zamani, lakini leo hii wanauona Uislamu na wanaingia katika Uislamu. Haya yanawaumiza wasiokuwa Waislamu, sidhanie kwamba linapita bure bure. Sasa wao wanaingia katika kudhalilisha Uislamu. Wewe Muislamu umefanya lipi katika kuadhimisha matukufu ya Uislamu? Lipi umefanya katika mwaka wa 1444? Jitathmini. Kila mmoja anatakiwa jitathmini katika sisi, ni yapi ameyatanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale ambapo tumeonyesha mapungufu tuweze kujirekebisha, na pale tulipopatia basi tuweze kuyatekeleza yale ambayo tunayapatia na kuweza kuyaboresha zaidi, ili tuweze kufika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tuko salama. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al 'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Faqim as-salat.